Na Bwana akasema, sio vyema mwanaume kukaa peke yake, hivyo nitamuumbia msaidizi. I will make a helper comparable to him. Ndoa ilianzishwa na Mungu. In fact, ndoa, it is about the kingdom of God. Ndoa sio mila ya wanadamu. Ndoa sio civilization. Marriage is not about civilization. It is not about the level of education. It is not about age. It is not about financial stability. It is not about culture. But it is the kingdom of God. Bwana asifiwe. Na Bwana akasema, nitamuumbia mwanaume huyu msaidizi. Wakati mwanadamu anawekwa mahali ambapo in a perfect world, he became lonely. Maana ulimwengu wakati hiyo ilikuwa salama, perfect, kila kitu ilikuwa inaheshimiana na nyingine, hapakukuwa na dhambi, there was no sin. Lakini Mungu akasema si vyema mwanaume kukaa peke yake. Na ukweli ni unasikia Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema machoni pa nani? Mnakasirika kanisa? Ha? Apataye mke amepata kitu chema machoni pa nani? He who finds a woman to marry finds favor machoni pa nani? Wale wote ambao mjaoa, hakuna kitu kizuri mumepata machoni pa Mungu. Ole wenu. But your time will come. But look at this. Bwana akasema nitamuumbia msaidizi in a perfect one before sin. No, leo hii watu wanataka kuweka ndoa iwe mila zao. Na hapa ndipo mahali tunakosea. Maana tunaanza kusema, oh, mila yetu, mila yetu, mila yetu, mila yetu, civilization. But as we say marriage to be in a civilized context, I want to assure you, we are losing kusudi ambayo Mungu alianzishia ndoa. Maana angalia, the Western countries wakaanzisha ndoa zao in a contract form, ya kwamba unakaa na mtu miezi kidogo, ukiona hakuridhishi, unawaachana na yeye. Contract inafika mwisho. In a civilized world. And then in that civilized world wataenda mpaka waseme sasa wanaume kwa wanaume waoane. Sincerely speaking, ndio ujue uenda wazimu unaanza. A civilized person amesoma vizuri cannot differentiate a woman. You can imagine a man calling another man honey or sweetheart. So, mi huandika SMS karibu watu, kuna watu hapo walipata SMS yangu hata jana. But hakuna vile nitaandika sweetheart tena mwanaume mwenzangu. Hata mkitembea naye, sincerely speaking. By the way, ni nini inafurahisha kwa sura ya mwanaume? Well, wanaume wenye tuko hapa tuwashukuru kina mama walitupenda bure. Anyway, look at this. Aha, ni nini? Kwani umechokoza mtu? Angalia, Bwana akamuumba mwanamke na akamfanya mwanaume huyu kulala usingizi. Na alipomuumba, angalia verse 21, and the Lord caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept, and he took one of the rib and closed up the flesh in its place. Then the rib which the Lord God had taken from man, he made into a woman and brought her to man. Sikiza, all men were created from dust. Dust. But a woman is created from something inayoishi. Kitu kilichokuwa na uzima. Maana mwanaume huyu alipolala, Bwana akatoa ubavu, na alipotoa ubavu akamuumba mwanamke kwa kitu kilichokuwa na uhai. Na ukiangalia sura ya mwanaume na sura ya mwanamke ni tofauti, sababu hao waliumbiwa kitu kilichokuwa na uhai. That's why a woman Atakuguza hivi, hata kama umefunga macho utajua tu ni mwanamke amefanya nini. Lakini mwanaume nasikia tu hii mifupa ni ngumu ngumu, maana iliumbiwa kwa nini? Udongo. Yeah? You don't need. And men by nature are dust. And that is why nataka kuambia wamama wenye mko hapa, Bwana awabariki kwa kuwapenda wanaume bure. There is nothing in a man. Sura ya mwanaume ni ngumu. Sura yake ni ngumu, uso ni kidogo, ndevu iko mingi. Ndevu iko, sauti yenyewe ni rough. You know sauti ya mwanaume ni rough. That is why hakuna any communication line itatumia sauti ya mwanamke kusema mteja wa nambari unayetafuta ni nini? Huwa wanasemaje? Apatikane kwa, imagine ingekuwa sauti ya mwanaume. Ingekuwa tu sauti ya mwanaume, watu wangelikuwa wametoroka masimu. Lakini wakaamua kuweka sauti ya a lady, ndio mnapenda kusikia. Yaani unasema oh, ni kweli amekuwa mteja, unarudia tena ya pili mpaka una confirm. Lakini ingekuwa mwanaume ikisema tu hello mteja, All men. But look at a woman. Hata mi hupenda kuanalyze wale watu wanapenda kuuza vitu. Hata wakitangaza tairi inaitwa Michelin. Umeona tairi tu ya gari ama tractor. Tractor Massey Ferguson. Wanaleta mwanamke amesimama karibu na tairi. Mwanaume ananunua tractor si kwa sababu anataka hata tractor, but because ya picha nzuri iliyoonekana. Sauti ni nyororo, nywele ni sawa. Wanaume nywele yetu ni ngumu ngumu, na ikicheza utapata kiara. Lakini wanawake nywele yao hata wakifanya nini inarudi. Na Bwana akamuumba mwanamke kwa kitu. And let me tell you, dear men, there is nothing that can satisfy man apart from a woman. Ukiona mwanaume anapenda kugombanisha watoto wao kwa sababu ng'ombe haijakunywa maji, jua huyo mwanaume kisirani. Maana mwanaume anawekwa kwa shamba la Edeni iliyokuwa na kila kitu na akajawa na nini? Upweke, mpaka Mungu akamuumbia mwanamke. And that is why mwanaume ambaye hajaoa, he dies earlier by 16 years. Kabla kifo yake haijamfikia, anakufa mapema. Mwanaume yote. Na ukiona kwa kabila zetu kawaida, kama for example Wanandi, mtu yeyote ambaye angekuwa mkapera, wakifanya tambiko, yeye ndio angeenda kufanya tambiko. Wakitaka kulaani mtu, hawangeita mtu mwenye hana watoto kufanya kazi ya kulaani watu, maana huyu hata akilaani watu maisha yake ni nini? Fupi. Ndoa ikaanzishwa na Mungu. Na angalia, wakati Mungu alipomuumba mwanamke akamshukisha na akampa Adamu, na Adamu akaimba wimbo akisema, this is now bones of my bones, flesh of my flesh, she shall be called a woman because she is taken out of a man. All women walitoka kwa nani? Kwa mwanaume. Na ndio ukiona majina ya wanawake yote, karibu kila title iko na jina mwanaume. Ukipata mtu anaitwa Mrs., ndani ya Mrs. kunaye neno gani? Mr. Ukipata mtu anaitwa female, ndani ya female kunaye neno male. Ukipata mtu anaitwa woman, ndani ya neno woman kunaye neno man. Hata menopause iko na kitu inahusiana na men. Ama namna gani? Iko na kitu inahusiana na nini? Lakini ni tabu. Kwa maana menopause is not something of joy. It is taboo. Lakini iko na, and that is why a woman can stand proudly and say, anything man can do, I can do it better. Hata hapo wamama mungenipigie makofi. Yeah. And that is why, sikiza, Biblia ikasema apataye mke amepata kitu chema. Kwa sababu gani? This person can multitask. A man cannot Multitask. But the most wise creature among the being ni mwanamke. That is why mwanamke anaweza fanya vitu akimultitask, lakini mwanaume akimultitask ni kuendesha gari akipiga simu peke yake. Hiyo tu ndio kitu mwanaume anaweza fanya, lakini mwanamke anaweza kuwa anachamusha maziwa, akichoma mahindi, akinyonyesha mtoto, akikata mboga na akifanya mshene. Vitu tano mara moja. Lakini mwanaume, anyway, muko na jiko nyumbani? Nani ana jiko nyumbani? Enda leo washa jiko, weka maziwa juu na ununue mahindi ya 10, 20 bob. Na uambie baba watoto, leo wewe choma mahindi na uchemshe maziwa. Aki hamtakula mahindi. Ama mkikula mahindi maziwa haitakuwa. I assure you, maziwa haitakuwa. Ndio ukapata Biblia ikasema apataye mke amepata kitu chema. Kwa sababu amepata nini? Mtu atakaye multitask. Na hiyo ndio sababu kila mtu hapa ana neno inaitwa mother tongue. Kila mtu ana neno inaitwa motherland. Umewahi sikia father tongue? Hata fatherland ni maana tulibatiza. Lakini Bwana, kwa ndoa, hebu ufalme wa Mungu udumu. Bwana asifiwe. Isiwe ndoa ni mila zetu, maana mila zetu zimepungukiwa ufalme na utukufu wa mbingu. Maana mila zetu ni za kunyanyaza. Hakuna mila ni ya kujenga, mila zote ni za kunyanyasa na kuharibu sura ya watu. I want to assure you, all, look at this, all cultures were developed by Satan. Man into a beast. Na ndio ukiona familia zingine yenye mila imechukua nafasi kwa familia hizo, ndoa si ya kufurahia, ndoa ni ya utumwa. Mwanamke anakuwa mtumwa. Unapata kwa boma kila mtu ako na nafasi yake. Iko mtu ananyanyasa watu, mzee ameweka kiti chake, mtu mwingine akikaa hapo ni vita. Kikombe iko ya mzee. Mimi ninashindwa, kwani vikombe si vikombe? Iko kikombe ya mzee, iko kiti ya mzee, iko mahali mzee anakaa peke yake. Yaani kwa nyumba plot amegawa, iko plot ya so and so plot. Na hiyo ni mila inafanya watu wanakuwa watumwa. Na lakini sikizeni, Bwana halipo i-design ndoa, he designed ndoa iwe an institution of love. Bwana asifiwe. Maana na pendo pana kuheshimiana, mahali palipo na pendo pana kuelewana, mahali palipo na pendo hapana kunyanyasana. Hivyo basi, ndugu zangu, ningezungumza mambo mengi. Nasoma kitabu ya Wathesalonike 3 verse 12. And may the Lord make you increase abundant in love. Hebu Bwana, tunapowaunganisha siku hii ya leo, Bwana afanye pendo lenu liongezeke. Mtafurahia ndoa yenu ikiwa pendo lenu linaongezeka. Mtafurahia ndoa yenu ikiwa mnakomaa katika pendo. Mtafurahia ndoa yenu if you are growing in love. If you fell in love, it is a wrong thing you did. Na wale vijana wote wenye mko hapa, kesho ni Valentine Day. Mtu akikuandikia "I have fallen in love with you," run away. That's a dangerous person. You grow in love, you don't fall in love. Because if falling in love, you will not stand. So dear church, dear, dear friend, grow in love na ufurahie ndoa yenu. Na ndio Paulo akasema, hebu Bwana afanye pendo lenu lifanye nini? Liongezeke. Pendo lenu likue, liongezeke, blend well. No, one problem na ndoa, you marry somebody you don't know. It is only in marriage that you get to know the character of a person you got married to. Na leo hii kama si pendo, watu wengine hawangekuwa kwa ndoa. Na jua likipenduka liamue kutokea huku na liende huku, na wanullify ndoa zote, Na waambie watu waoane. Watu wachache sana wanaweza oa mke mwenye ako naye ama mume mwenye ako naye. I assure you, but because of love people stay together. Bwana asifiwe. It is not about culture. The culture will say wachana, enda zako. Mimi nimekuwa mchungaji, tumeenda crusade mahali hapa Western. Kufika huko kijiji mzima watu wametoroka ndoa. Na something funny, mama huyu anawacha nyumba na amewacha watoto hapo. Anaenda kwa boma ingine anapewa watoto, anawachana na huyo, anakugundua kumbe huyu ni mnyama kuliko ule, na ule naye mwenye aliwacha ameoa mwingine. Unapata kijiji mzima iko watoto wengi, mama ako na watoto wanne. Watoto wanne wanasema sisi ni mandugu, lakini tu ni mandugu kwa mama peke yake, maana baba ni tofauti tofauti. Wakiita barasa ya nyumbani, kila mtu anakuja na baba yake. Inakosa tena kwa barasa ya wapi? Ya nyumbani. Nataka kuwaomba maharusi ninaowaunganisha, pendaneni ili kwamba ndoa yenu ijengwe kwa misingi ya ufalme wa Bwana, maana ufalme wa Mungu ni ufalme wa upendo. Mungu wa mbinguni awabariki. Naona nina sababu ya kutosha nisiunganishwe kwa ndoa hii. Nyinyi unajua sababu yeyote usiunganishwe? Wewe unajua sababu yeyote? Hamna sababu yeyote. Haya, kijana, sema nashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote.
Ninashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote
Mnafanya riaso dhidi ya mimi, jina kamili,
dhidi ya mimi Fred DC Okello
nisiunganishwe katika ndoa halali na
nisiunganishwe katika ndoa halali na Doris Auma.
jina lake Doris, maana unajua nashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi nisiunganishwe katika ndoa na. Haya, simameni. Haya, shikaneni mikono. Bwana harusi, sema, utasema ndiyo nakubali. Bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu uliyemshika mikono kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na uishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyo amri ya Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote kudumu na yeye tu siku zote mtakavyoishi?
Ndiyo, nakubali sana.
Unakubali? Mwachilie mikono, mwachilie mikono. Contestants walikuwa wengi. Waambie kwa heri, nimeenda na Doris. Doris, mshike mikono. Je, unamkubali mwanaume huyu uliyemshika mikono kuwa mume wako halali aliyekukuoa, uishi naye katika hali takatifu ya ndoa na kama ilivyo amri ya Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakavyoishi? Haya, waambie kwa heri contestants wote. Haya, shikaneni mikono. Nataka kumalizana na nyinyi alafu wale wengine. Nyinyi mna bahati, at least mnafanya riaso. Haya, fuatilia mimi. Sema na wasii watu wote walio hapa
Nawasihi watu wote walio hapa
washuhudie ya kwamba mimi, jina kamili, na kutoa wewe na jina kamili,
washuhudia kwamba mimi Fred DC Okello nakutwaa wewe Doris Auma
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali mbaya na katika hali njema,
katika hali mbaya na katika hali njema,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu
kulingana na amri takatifu ya Mungu
Na kwa mambo haya
Na kwa mambo haya
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Imekuwa sahihi. Hiyo ilikuwa ahadi. Chukua dakika chache, usichukue dakika nyingi. Doris, na wasi watu wote walio hapa washuhudia ya kwamba mimi
Na wasihi watu wote walio hapa washuhudia kwamba mimi Doris Auma
na kutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe
kutwaa wewe Fred Okello uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
tangu sasa hadi katika hali njema, katika utajiri na katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapokutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya
Katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu. Usichukue muda mrefu, usichukue muda mrefu. Nawaagiza nyinyi mjibu maswali haya kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuwaunganisha katika kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Hakuna, hakuna. Rafiki yangu, sema nashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, jina kamili,
Nashuhudia ya kweli kwamba sijui pingamizi picha na mimi Sefania Nyamweya Nyagero
nisiunganishwe.
niunganishwe pamoja na Millicent Akinyi.
Wewe umemaliza, hata wewe ulikuwa na haraka. Listen, sema nashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi. Jina yako si Sefania, nisiunganishwe katika ndoa na ashikaneni mikono. Je, Sefania sema je, utasema ndio. Je, unamkubali mwanamke huyu uliyemshika mikono awe mke wako uliyemwoa kihalali, kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyo amri ya Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakavyoishi?
Ndio.
Nakubali? Ambie kwa heri.
Kwa heri.
Nimeenda na hujasema vile nimesema nimeenda na
Nimeenda na Millicent.
hivyo ndio vile nilitaka. Mise, je, unamkubali mwanaume huyu uliyemshika mikono kuwa mke wa mume wako aliyekukuoa kihalali, uishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyo amri ya Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakavyoishi? Haya, waambie kwa heri, nimeenda na Sefania. Fanya hivyo kwa sababu there are so many contestants in this world. Ama nini? Haya, shikaneni mikono. Haya, Sefania sema na wasihi watu wote walio hapa
Na wasihi watu wote walio hapa
washuhudia kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Sefania Nyagero na kutoa wewe Millicent Akinyi
na kutwaa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini.
katika umaskini na katika utajiri,
Wewe umeamua kuanzia umaskini sasa. Katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze mpaka mauti utakapotutenganisha,
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya Umesikia vile nimebadilisha sauti?
Na katika mambo haya,
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Unajua watu si kwamba wanashangilia kitu kingine, kuna watu wamemiss kuagiwa. Kuna watu wamemiss hiyo haki sana, ama namna gani? Na ingelikuwa bora kama umeoa, hata wewe na ungesimama na utoe ile ahadi. Bora kama uko na wako karibu. Haya, sawa. Vincent, sema na wasii watu wote walio hapa washuhudia kwamba mimi, jina kamili, na kutoa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti utakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo haya, umuone sasa, muangalie. Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu. Mpatie ahadi yake. Haya, nyinyi msimame. Umefurahi? I wish hizi vitu ingekuwa kila Sabato. Inaonekana hii kitu inawaletea changamoto sana. Na kwa kweli ingekuwa Sabato kama ya kila wakati, mungerudi wote hivi saa 8. Mungerudi? Hamungerudi wengine, si ndio? Haya, nawaagiza nyinyi wawili mjibu sasa kama mtakavyo jibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuwaunganisha kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Unajua sababu yoyote? Hauna?
Hamna pingamizi yoyote.
Hamna pingamizi yoyote. Na nyinyi mko wangwana haki. Haya. Haya, bwana harusi, sema nashuhudia kwa kweli ya kwamba, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Isaac Kiptum
nisiunganishwe katika ndoa na
kuunganishwa na katika ndoa na Audience Chepchumba.
unaitwa Kiptum na huyu ni Chepchumba. Okay, sawa. Haya, Chepchumba, sema hii sasa. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Audience Chepchumba Sato
nisiunganishwe katika ndoa na Isaac Kiptum.
nisiunganishwe na katika ndoa na Isaac Kiptum.
Very good. Ashikaneni mikono. Mimi nimekaa mahali hii ni yangu ni nini? Wasonge hapa. Sasa unaweza simama hapa juu. Ama nyinyi wengine mtasema niliwaonea. Hii kanisa linaogopa sana. Hii kanisa hapa kukaa mzee mwingine matangazo, pastor Eda anasema mimi sitangazi, mimi sikupewa, kishangaa ni nini mbaya. Haya. Mnashikana kwa. Haya. Kipchumba ama utasema Kiptum ama nani? Je, unamkubali mwanamke huyu uliyemshika mikono kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyo amri ya Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakapoishi?
Ndio, ninakubali.
Unakubali? Waambie kwa heri, nimeenda na kaonyesha ama ukisema naenda. Hapana, hiyo salamu, sema kwa heri nimeenda. Na nani? Je, unashikaneni mikono? Je, unamkubali mwanamume huyu uliyemshika mikono Kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali njema, katika hali takatifu ya ndoa, kama ilivyo amri ya Mungu. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakavyoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haya, mwambie kwa heri all the applicants, nimeenda na Kipchumba ama anaitwa nani?
Kwaherini wote. Nimeamua ni Isaac peke yake.
Haya, Isaac, na wasi watu wote walio hapa
Na wasihi watu wote walio hapa,
washuhudia kwamba, haya, angalia nini sasa. Na wasi watu wote walio hapa
na wasihi watu wote walio hapa
washuhudia kwamba mimi
washuhudia ya kwamba mimi Isaac Kiptum
na kutwaa wewe
kutwaa wewe Audensi Chepchumba
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze mpaka mauti utakapotutenganisha,
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya
Katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu. Haya, mka ahadi. Haya, Audensi ama ulisema unaitwa nani? Na wasi watu wote walio hapa washuhudia kwamba mimi
Na wasihi watu wote washuhudie ya kwamba mimi nakutwaa wewe Isaac Kiptum
na kutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe
uwe mume wangu halali, niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika utajiri, katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha,
nikupende na mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu.
Na katika mambo haya
Na katika mambo haya nakupa yangu.
nakupa ahadi.